Leo naenda kushirikisha viashiria 10 vinavyoonyesha kuwa sasa unafikiria kiukubwa. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog. Una uwezo ukaitembelea blog yangu kupitia link ambayo ipo kwenye description ili uweze kujifunza mambo mengi zaidi ambayo huwa ninaweka kule kila siku. Hakikisha umeitembelea kwa kubonyeza hiyo link ambayo ipo kwenye description. Sasa siku ya leo nimetenganisha, kuna fikra ambazo ukiwa nazo zinaonyesha kuwa kweli wewe unafikiria kiukubwa, lakini kuna fikra ambazo ukiwa nazo zinakuwa zinaonyesha wazi kuwa kiukweli unafikiria kwa udogo. Na hizi fikra zote nimeziweka kwa pamoja ni fikra 10, ambapo kuna fikra zinazoonyesha kuwa wewe unafikiria kiukubwa na kuna fikra zinazoonyesha kuwa sasa unafikiria kwa namna ya udogo sana. Na nitakuwa nalinganisha fikra zote mbili ili wewe uone uko upande gani, na mwisho wa siku uweze kuchukua hatua sahihi zitakazokupelekea wewe kupata matokeo sahihi. Aina ya kwanza ya fikra ambayo ukiwa nayo, ukiwa unasema kwamba haiwezekani, hiyo ni fikra inayoonyesha kwamba unafikiria kwa udogo. Lakini ukiwa unasema jambo hili linawezekana, linaweza kufanyika, linaweza likatimilika, hiyo ni fikra inayoonyesha kuwa sasa unafikiria kiukubwa. Nambari 2, kama unasema kwamba nilikuwa kwenye biashara hiyo kipindi fulani ila nikashindwa, kwa sasa hivi nisingependa kurudia tena kwenye hiyo biashara, hiyo ni ishara wazi inayoonyesha kuwa sasa unafikiria kwa udogo. Lakini kama unasema kwamba nilianguka ila sasa nimejifunza masomo mazuri kutoka kwenye anguko langu na sasa naendelea mbele, maana yake wewe unafikiria kwa ukubwa. Nambari 3, kama unasema kwamba unajua nimeshajaribu sana ila bidhaa hii haiuziki, maana yake wewe unafikiria kwa udogo. Lakini kama utasema kwamba mpaka sasa sijaweza kuuza bidhaa hii ila ninaenda kupata mbinu za kufanya bidhaa hii au biashara hii iweze kufanya kazi, maana yake wewe unafikiria kwa ukubwa. Nambari 4, ukianza kusema du, miaka 10 ya kuwekeza, hiyo ni mingi kweli, yaani nikose kula ujana leo hii eti niwekeze kwa ajili ya miaka 10 ijayo. Hii ni ishara kwamba unafikiri kwa udogo. Lakini ukisema kwamba miaka 10 sio mingi sana, yaani niwekeze miaka 10 alafu niwe na miaka mingi sana ya kula vinono, maana yake wewe unafikiri kwa ukubwa. Fikra ya 5, ukianza kusema soko lenyewe limejaa, 75% tayari wameshachukuliwa na washindani wangu, watu nao wenyewe hawapendi bidhaa. Hii ni ishara kwamba wewe unakuwa unafikiria kwa udogo. Lakini kama unafikira kwamba bado kuna 25% ya soko ambayo haijaguswa, hili ni jambo la kufurahisha sana. Hiyo ni ishara kwamba wewe unafikiria kwa ukubwa. Kitu cha sita ni kwamba kama unasema kwamba watu wenyewe wameshachukua bidhaa chache, huwa wanakuja hapa wanachukua bidhaa chache kweli, wache tu waondoke, bora waondoke, hata hatuwahitaji kwenye biashara yetu. Hiyo ni ishara kwamba wewe unafikiria kwa udogo. Lakini kama unasema hawa watu wamekuwa wanachukua bidhaa kidogo, ila sasa umefika wakati wa kuwafanya waweze kuchukua bidhaa zaidi, nitatafuta namna ya kuwashawishi ili waweze kufanya hivyo. Maana yake sasa hapo nafikiria kwa ukubwa. Nambari 7, kama unasema kwamba hakuna mtu ambaye atakuja kuhitaji hiyo bidhaa, hiyo ni ishara kwamba wewe unafikiria kwa udogo. Lakini ukisema kwamba kwa sasa hivi inaelekea watu hawajaelewa vizuri hii bidhaa na wala haiuzi vizuri sana, ila ngoja nifanyie marekebisho na niongeze nguvu zaidi kwenye masoko, hii bidhaa inaenda kufanya vizuri. Hiyo ni ishara kwamba unafikiria kwa ukubwa. Nambari 8, kama unasema kwamba mimi ni mchanga, kiasi kwamba siwezi nikafanya hicho kitu, au unasema mimi ni mzee sana siwezi kufanya hicho kitu, hiyo ni ishara kwamba unafikiria kwa udogo. Lakini kama utasema uchanga wangu au uzee wangu kwenye hiki kitu ndio unanifanya niwe mtu muhimu sana, hiyo ni ishara kwamba unafikiria kwa ukubwa. Nambari 9, kama unasema kwamba hili halitawezekana kabisa na ngoja niwaonyeshe kuwa haiwezekani, hiyo ni ishara kwamba unafikiria kwa udogo. Lakini kama utasema kwamba itawezekana na ninaenda kuwaonyesha jinsi gani hiki kitu kinavyowezekana, hii ni ishara kwamba unafikiria kwa ukubwa. Nambari 10, kama unasema kwamba haijawahi kufanyika, hiyo ni ishara kwamba unafikiria kwa udogo. Lakini kama unasema kwamba haijawahi kufanyika ila sasa hivi nitaonyesha jinsi inavyoweza kufanyika, hiyo ni ishara kwamba unafikiria kwa ukubwa. Rafiki yangu, hivyo ni viashiria 10 vinavyoonyesha kuwa unafikiria kwa ukubwa kama utakuwa navyo, na kama unafikiria kinyume chake, ni wazi kuwa utakuwa unafikiria kwa udogo. Kuna kitu kimoja cha 11 ningependa kuongezea, na kitu hiki ni kwamba kama unafikiria kwamba mjomba, shangazi, bibi, babu, baba, mama alifanya hiki kitu akashindwa, kwa hiyo na mimi nikifanya hiki kitu nitashindwa, hiyo ni fikra inayoonyesha kuwa unafikiria kwa udogo. Lakini kama unafikiria kwamba mjomba, shangazi, bibi alifanya akashindwa, lakini inaonekana kuna kitu alikuwa hajafanya kwa usahihi, hiki kitu nikifanyia kazi kwa usahihi, ni wazi naenda kupata matokeo makubwa, hiyo ni ishara inayoonyesha kuwa unafikiria kwa ukubwa. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog, na leo hii nilikuwa nikikushirikisha viashiria 10 ambavyo vinaonyesha kuwa sasa unafikiria kiukubwa. Nikushukuru sana na nikutakie kila la heri. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya masomo mengine yanayozidi kuja kwenye channel hii hapa, lakini pia comment, like na washirikishe wengine ili na wao waweze kupata vitu vizuri unavyozidi kupata kwenye channel hii hapa ya GODIUS RWEYONGEZA. Kila la heri.